Kwa tunajua kwamba na kwa mwenendo wa kesi kwanza kuanzia wito tuliopokea kufika pale kwa polisi mkoa kwa RCO, malalamiko tuliokuwa nasikia na ya pressure kutoka juu, mashinikizo kutoka juu, mpaka tumekwenda mahakamani. Wewe mwenyewe ulikuwepo mahakamani wakati unamsikia kabisa hakimu analalamika kwamba ile kesi inampa tabu kwa sababu ina mashinikizo sana. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo sisi tulijua wazi kabisa kwamba tunaenda kufungwa, na ndio maana hata nilipokaa mwanzo tulikaa mahabusu kwa siku 24. Baada ya kutolewa zile wiki mbili, kuna siku nikaenda kuwatembelea mahabusu, wakaniuliza vipi tukuletee vitu vyako? Nikamwambia hamna haja kuleta kwa sababu mimi narudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunajua kwamba ni mpango, na tunajua mpango ulitokea wapi, ulishinikizwa kivipi, hiyo yote tunajua, na ndio maana hatuhofu kusema kwamba tulifungwa kibatili, tulifungwa kiholela, tukatoka kiholela. Tunaposema hivi yani hatubahatishi, tuna uhakika na tunachokisema kwa sababu tunajua mazingira yaliyofanya tufungwe. Kwa sababu nilikuwa najua narudi. Kwa najua kuna maagizo ya kunifunga, maagizo kutoka juu. Kosa si unapewa, ukishakuwa mfungwa wa kisiasa kosa unapewa. Mimi nimepewa kumfedhesha Rais Mandela, alipewa kuhatarisha usalama, alipewa ugaidi wakati anapelekwa maisha nani kufungwa maisha. Sasa Mandela alikuwa gaidi unaona? Obasanjo naye alipewa uhaini akahukumiwa mpaka kunyongwa, lakini baadaye akapuruchuka, mwisho akaja kuwa rais wa Nigeria, Olusegun Obasanjo. Kwa hiyo mfungwa wa kisiasa ni unaweza ukapewa kosa lolote, lakini sababu behind zinakuwa ni za kisiasa. Sababu za kukufunga, sababu za kukupa kesi zinakuwa ni za kisiasa. Kwa sababu toka lini fedhea kumfedhesha mtu inakuwa jinai? Kumfedhesha mtu ni defamation. Na ndio maana hata media za kimataifa zilikuwa zinaandika kwamba Sugu afungwa for defaming the president. Defamation toka lini inakuwa jinai? Defamation ni madai. Na anatakiwa aje kulalamika yule ambaye amekuwa defamed. Aliyefedheshwa ndio anatakiwa aje kulalamika. Hauwezi kufedheheka kwa niaba ya mtu. Yaani unajuaje kama maneno ninayosema mimi yalimfedhesha? Unajuaje kama aliyafurahia? Unajuaje kama aliyafurahia? Lakini unanyanyuka unasema kwamba bwana umemfedhesha mtu. Kufedhesha sio kosa la jinai. Kufedhesha kwa maana ya defaming, defamation. Kufedhesha ni defamation. Defamation ni kosa la madai. Mtu anakuja anasema bwana huyu jamaa amenidefame, kwa hadhi yangu anatakiwa anilipe kiasi fulani, au anatakiwa aniombe radhi kwa kunidefame. Defamation haiwezi, sio kosa la jinai hata siku moja. Kwa hiyo kifungo alichotufunga na kosa walilosema ni vitu viwili tofauti, na ndio maana kifungo kosa walilotuambia na kifungo alichotufungia ni vitu viwili tofauti, na ndio maana tukakata rufaa, na ndio maana tunasema kwamba tumefungwa kibatili. Kisiasa, kufungwa kwangu kisiasa kungesaidia kuleta maendeleo fulani kwa walionifunga, ikiwemo wao watu wana sera ya kujenga viwanda 100 kila mkoa. Kwa hiyo nilitarajia labda kwa kufunga kwangu nikitoka nitakuta hata viwanda viwili au vitatu vimejengwa, lakini sijavikuta. Kwamba kipi nilitarajia nitakikuta na sijakikuta ni hicho. Nilitarajia labda kwa kufungwa kwangu kungesaidia kujenga, kuleta maendeleo, kungesaidia hata ile sera ya viwanda 100 kila mkoa, nikute hata viwanda viwili vitatu vimejengwa, lakini sijakuta kiwanda chochote kilichojengwa, wala sijakuta maendeleo yoyote ya ziada zaidi ya kukuta watu wana hofu. Najua mambo yanachekesha sana. Watu wamekufunga, uko jela, wao wako nje, lakini wao unalala jela usingizi kwenye vilago vile, lakini wao wako nje kwenye maikulu, kwenye manyumba ya kufa mtu, wanashindwa kulala usiku. Ambaye wenzangu wanatakiwa tu wajue kwamba sijatetereka wala sijapunguza ile ari na moyo wa kuwatumikia. Niko vizuri, na kitendo cha kuwekwa ndani kimenipa experience zaidi, nimejua matatizo zaidi, Nimetafakari hali ya Mbeya na hali ya nchi zaidi nikiwa ndani. Lakini kwa watesi walionifunga waondoe hofu, wasiniogope. Maana yake wanaonekana wana hofu sana na wana wasiwasi sana na Sugu. Hawalali, hawatembei. Mbeya ni jiji la amani. Kabla hawajasimamia mchakato wa kunifunga, walikuwa wanazunguka mitaani, wanaenjoy maisha. Sasa hivi nasikia wanalala saa 12 jioni. Kwa hiyo ni wasii tu kwamba hakuna mwenye kinyongo dhidi yao, wasihofu wala wasiniogope Sugu wala wasiwaogope wana Mbeya, kwa sababu nilipofungwa tu nilitoa wito na nashukuru wana Mbeya wakaupokea ule wito. Nikawaambia masela na watu wote kwamba wasilipize kisasi, waache hichi kikombe kipite, kwa sababu kila kitu tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.